Nilienda hospitali kuulizia kuhusu tukio lako la kuruhusiwa, lakini cha kushangaa kule inaonekana kuna mtu kama mimi huyu huyu alikuja kukuchukua, na wewe ulionyesha kufahamiana naye. Ni nani yule? Na unawezaje kumtengeneza mtu ambaye anafanana kama mimi, ambaye ana uwezo wa kuja kukuchukua? Wewe ni nani? Na una nguvu gani za kufanya vile? Kipesile, wewe ni mchawi?
Sijui.
Nataka unijibu.
Lakini kaka, tumeshaongea tangu muda ule pale kwamba nisitoke na nisiongee lolote, mbona mimi nilikuelewa?
Pale tulipozungumza, nimezungumza na wewe lakini nimeona akili zako ni ndogo. Maneno unayozungumza kwako yataingilia huku, yatatokea huku, na bado utaendelea kutangaza kwamba nilichukuliwa msukule. Kweli uongo?
Sasa kwani uongo? Ndio nilichukuliwa msukule. Sasa tu unanifanya nini?
Sasa kama wewe ni mwanamke kweli, tamka hilo neno tena.
Nilichukuliwa msukule.
Aha. Tamka tena. Wewe Halima, kuna nini?
Kaka Buda, wewe sasa hivi baba amekukimbiza huko.
Mimi.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mama mkuu, mama mkuu,
Wewe vipi? Unakuja unakimbia kwa miguu yako? Si ungepotea ukatokea hapa?
mama mkuu, nimeshindwa kupotea mbele ya yule mzee. Maana yule mzee angenikamata angenilamba kama koni leo. Sema nashukuru miguu yangu imenisaidia.
Kwa hiyo unataka kuniambia umefeli kazi niliyokutuma?
Hapana mama mkuu, sijafeli, ila ni kama nimefeli, lakini nimefanikiwa kumfanya atamke lile neno mara mbili. Wakati namlazimisha azidi kulitamka lile neno, ndipo babake akatokea. Mama mkuu, yule mzee alinikimbiza. Nilikimbia mama mkuu, nimempiga chenga. Mama mkuu, miguu yangu noma. Nimempiga chenga hizo. Nimefika hadi hapa.
Sio mbaya sana.
Zimebaki mbili tu, awe wa kwetu. Kazi nzuri. Halima, nilipoteza mara ya kwanza, sikubali kukupoteza mara ya pili. Sijawahi kupoteza na sitopoteza mara ya pili. Ni wa kwangu sasa.
Baba. Baba. Baba.
Baba. Baba. Baba, nini kimekupata?
Kwani kimetokea nini jamani? Eh?
Baba. Baba. Baba.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Oh la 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 lo, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mdogo mimi niuma sana. Haiwezekani nizalishe pale. Tena mchana kweupe. Tena uniita mimi mchawi. Na mdogo mimi kuniita mimi mchawi. Kama umenichoka kukaa hapa sema. Sema mimi nitaondoka tu. Najua mwenyewe pa kuishi. Mimi najua naitwa Kipesile, kumbe naitwa mchawi. Mdogo umeniuma sana, mimi naniita mchawi. Yaani babangu angekuwa hai, yote asingetokea. Mimi niuma baba mdogo, kama umenichoka sema, kuliko mimi uniite mchawi. Sema mimi naondoka.
Mimi ni mjinga sana. Nimeshindwa kutambua kwamba watu wanataka kunichonganisha na mwanangu. Nimefanya maamuzi bila kufikiria. Ona sasa jinsi ambavyo Kipesile anatia huruma. Hawezi kuwa mchawi huyu. Hawezi. Nimesharopoka sasa. Sijui nifanye nini kurejesha mahusiano mazuri yalikuwepo kati yangu na mwanangu. Nimeharibu. Binadamu wabaya sana. Wabaya.
Karibu.
Asante za kwako.
Salama.
Bila shaka hapa ni kwa Kipesile.
Naam.
Mimi naitwa Madam Mariamu, ni mwalimu wa Kipesile. Na nimeambia anaishi na babake mdogo. Bila shaka ni wewe.
Ndio.
Samahani kama hautojali, na maongezi kidogo na wewe, ila iwe nje ya hapa.
Maongezi nje hapa. Ah, sawa, kwa sababu hapo jirani kuna baa tunaweza tukakaa tukazungumza. Kwa hiyo hakijaribika kitu.
Mazingira ya baa kwa kweli huwaga mimi siingiagi. Kwa vile mazungumzo yenyewe sio marefu sana, hata njiani tu tunaweza tukaongea, ila mazingira ya hapa nyumbani kusimama hivi, mazingira haya sio mazuri. Samahani, lakini kama nilivyokueleza, mimi ni mwalimu wake Kipesile, ila samahani kwa hili ninaloenda kukueleza.
Madam, kwani wewe na Kipesile yule mtoto wa darasa la 6 mna shida gani? Au kuna ugomvi wowote?
Kipesile?
Ndiyo Kipesile.
Una maana gani kuniuliza hivyo?
Maana nakumbuka ulivyoingia darasani alionekana kwamba anakuangalia kwa hasira, yani ina maana kwamba mna kaugomvi au ulimfanya nini?
Alikuwa ananiangalia mimi kwa hasira?
Ndiyo alikuwa anakuangalia wewe. Madam, wapi tena?
Kwa niende kwanza msikitini mara moja hapa.
Au nimekosea kukuuliza hili swali?
Hapana.
Mimi sijaelewa chochote hapo. Hayo ulionisimulia yanahusiana nini na mimi?
Mwanao ananiandama sana na amenisababisha matatizo makubwa sana. Siwezi kukuelezea kila kitu. Labda nikuulize jambo moja. Maana wewe ndio unakaa na Kipesile muda mrefu kuliko sisi walimu wake. Hivi hujawahi kuona utofauti wowote yule wa Kipesile ukiwa naye au kufanya jambo lolote ambalo binadamu wa kawaida sisi hatuwezi kulifanya?
Madam, rafiki ungeenda kwenye pointi moja kwa moja kwa sababu unazunguka sana.
Samahani baba Kipesile kwa hili ninaloenda kuongea. Kweli ni kwamba mwanao Kipesile ni mchawi.
Kipesile. Nini sasa? Si unyamaze? Nisikize basi. Mimi naomba unisamehe kwa kitu ambacho kimetokea. Sawa? Naomba unisamehe. Mimi sikudhamiria kufanya vile. Ila sema tu kuna mtu kaniletea taarifa zako. Na baada ya kuniambia mambo fulani fulani kuhusu wewe, na mimi nikaunganisha na mambo ya ajabu ajabu ambayo huwa yanatokea humu ndani. Ndio moja kwa moja nikaona kama vile alichoniambia ni sahihi, kwa sababu yule mtu alisema kwamba wewe ni mchawi. Kwa hiyo nikawa nimechukua maamuzi ya kukufuata muda ule. Lakini sikudhamiria na wala sikujua kama yule mtu anataka kutuchonganisha. Naomba unisamehe basi. Sawa mwanangu? Nisamehe. Sikiza Kipesile, sikiza. Njoo hapa, sikiza. Nitakupikia chakula unachokipenda. Sawa? Naenda kukupikia sasa hivi. Umenisamehe? Eh? Nakuja, sawa?
Ba mdogo, wewe ni mkubwa kiumri tu, ila akili zako ni kisoda. Ona sasa, nimeweza kucheza na akili zako, unanitetemekea na kuniomba msamaha badala ya mimi kukuomba. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe.
Mwalimu, umekuwa ukiulilia wembe huu kwa muda mrefu hadi umeamua kuja nyumbani ili uniharibie kwa ba mdogo. Sina budi, inabidi nikupe. Sikutaka hilo litokee, nilitaka nikutese tu kwa muda, alafu nikuachie huyo. Lakini ulilofanya linaenda kukuponza. Sijavaa nguo yangu ya mauaji kwa muda mrefu, ila leo naivaa kwa ajili yako. Usiku wa leo naenda kukupumzisha rasmi na utakuwa usiku wako wa mwisho. Pumzika kwa amani, Madam Mariamu. Israeli nakuja.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta Kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.